Yes, hizi ni ripoti za Komba TV. Hakikisha una subscribe na share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update mbalimbali ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Komba TV. Tunafahamu yako mengi sana ambayo yanaendelea katika dirisha hili kubwa la usajili, hasa katika miamba wa soka hawa wawili nchini Tanzania, na wazungumzia Simba Dar es Salaam, lakini pia wananchi Young Africans. So mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukupenyezea taarifa za kiusajili na hasa zaidi ama leo nikijikita kuhusiana na ishu ya kwake Jonathan Sowaah ambaye Young Africans walionekana kumuinda kweli kweli, lakini mwisho wa siku dili lilikoishia halikujulikana kwamba dili hilo lilifeli wapi na liliishia wapi. Sasa niko hapa pia kukupa ukweli kuhusiana na nyota huyo. Ikumbukwe Young Africans walikuwa wameenda kuulizia ofa namna ya upatikanaji wa Jonathan Sowaah, lakini walikaa na bosi wa Singida Black Stars wakimhitaji Jonathan Sowaah kwa ajili pia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nyota huyu anasajiliwa ama anaelekea kwa wananchi Young Africans kwa mkopo. So ni moja kati ya issue ambayo ilikuwa ngumu sana kwa Jonathan Sowaah. Ndio maana stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Young Africans ama Jonathan Sowaah tayari ameshamalizana na Young Africans, jambo ambalo alikuwa hivyo kwa sababu baada ya kuonekana kwamba issue ile ya Jonathan Sowaah kuambiwa kwamba bwana, Young Africans wanakuhitaji ukawatumikia, lakini tunakutoa kwa mkopo, jambo ambalo yeye kwake lilionekana kuwa gumu sana, na baadaye ikaonekana kama kuingia vitani hivi na uongozi wa Singida Black Stars. So alichokuwa anakihitaji Jonathan Sowaah ilikuwa ni auzwe, sio kutolewa kwa mkopo, auzwe moja kwa moja aenda akacheze kwa wananchi Young Africans, jambo ambalo lilikuwa gumu sana kwa Young Africans. So issue imeenda vario sana ama issue imeenda mbali sana bara baada ya kuonekana Simba Dar es Salaam kuingilia kati kwenye issue ya Jonathan Sowaah, jambo ambalo Simba kwa sasa taarifa za ndani sana zinaeleza kwamba walivyokuja kutazama performance ya Jonathan Sowaah, kila mmoja anafahamu msimu uliopita ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Jonathan Sowaah amemaliza akiwa na magoli 13 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na ikumbukwe kwenye kipindi kichache sana kwa sababu Jonathan Sowaah alisajiliwa na Singida Black Stars kwenye dirisha dogo la usajili. So ni moja kati ya washambuliaji hatari kwa sasa hapa nchini Tanzania. So Simba akaamua wamchukue nyota huyu, na mpaka sasa hivi ni taarifa za ndani sana zinaeleza kwamba tayari Simba Dar es Salaam imekwisha kamilisha usajili wa Jonathan Sowaah. Sasa issue ni kwamba maswali yalikuwa mengi sana, Jonathan Sowaah anaenda kuchukua nafasi ya nani pale Simba Sports Club? Je, ni Steven Desse Mukwala ambaye ameonekana pia kuwa bora ama Leonel Ateba ambaye ameonekana kuwa mwiba mchungu sana ndani ya kikosi cha Simba Dar es Salaam? Baada ya kukaa chini Simba na viongozi wao kujaribu kulitazama hilo na wakajaribu kuangalia kwamba kati ya Steven Mukwala na Leonel Ateba yupi anaweza kaondoka ndani ya kikosi hicho. So kura nyingi zilidondokea kwa Ateba aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, na mpaka sasa hivi ambavyo ninazungumza ni kwamba tayari Simba wamekwisha pokea ofa kutokea moja kati ya timu pale nchini Morocco ikihitaji huduma ya Leonel Ateba, na Simba wanataraji kumuuza kwa bei kubwa kabisa Leonel Ateba ili waweze kusalia na Steven Mukwala na Jonathan Sowaah. So msimu ujao naiona Simba ambayo yenye Steven Mukwala na Jonathan Sowaah. Maoni yako pengine yakoje kuhusiana na hili? Unafikiri washambuliaji hao wanaenda kuifikisha Simba kwenye mafanikio makubwa ama pengine itakuwaje? So ni story ambazo zimekuwa zimeendelea sana, lakini ikumbukwe Leonel Ateba ilikuwa ni chaguo la kocha Fadlu Davids wa Simba, lakini katika msimu uliopita tumeona pia jitihada zake kwenye kupambana kuwania kiatu cha ufungaji bora, licha ya kwamba hajafanikiwa kuchukua kiatu hiki cha ufungaji bora, lakini pia akifanikiwa kutokea kwenye wale wafungaji top 5 ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika msimu uliopita. So ni story ambayo imeenda value sana na imekuwa ikitokea katika kila eneo la mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko hapa kwa ajili ya kusogezea kuhusiana na issue ya Jonathan Sowaah. Mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba kwa asilimia kubwa sana Jonathan Sowaah ni mnyama tayari na wameshakaa chini na kumalizana naye, na kwamba msimu ujao tunaenda kumwona Jonathan Sowaah akiwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ya Dar es Salaam, miamba hawa wa soka. So makali ya Jonathan Sowaah yataendelea ndani ya kikosi cha Simba ama pengine itakuwaje? Vipi sasa kuhusiana na Leon Ateba ataondoka ndani ya kikosi hicho? Basi endelee kusalia hapa hapa kupitia Komba TV, na sisi pia tutakuwa tukiendelea kukusogezea zote exclusive zote ambazo zinapata nafasi ya kuweza kusogea kunako taarifa mbalimbali za kiusajili. So ni story ambazo zipo. Che Fondoh Malone pia wa Simba naye ameonekana tayari amekwisha pata timu pale Algeria, na sasa hivi tunavyozungumza tayari ameshaondoka Tanzania kuelekea Algeria kwa ajili ya kuweza kumalizana na USM Alger katika msimu ujao. Kwa hiyo mlinzi huyu wakati wa Simba Sports Club msimu ujao tutaenda kumshuhudia akiwa na USM Alger. So muda wote kuanzia sasa hivi Simba watatoa thank you kwa mlinzi huyu wakati wa upande wa Simba ambaye alitumikia Simba kwa matumaini ama kwa mafanikio makubwa kabisa katika misimu kadhaa ambayo amesalia ndani ya kikosi cha Simba. Hakikisha una subscribe na share na like na comment. Hizi ni ripoti za Komba TV.